Jii, mambo?
Poa, mzima.
Mi mzima, si wewe?
Mimi mzima, niambie.
Rafiki yake kuna kitu kinanitatiza sana.
Kitu gani tena?
Kuna mkaka nampenda, yaani nampenda ni hata sielewi, ila sijawahi kumwambia.
Wewe mkaka ni nani?
Anaitwa Yuzo.
Yuzo. Yuzo. Okay, lakini mwenyewe ni kama na ugonjwa wangu naona nisumbua sana.
Wewe tena. Ugonjwa gani?
Mwenyewe kuna mkaka nampenda sana, lakini sijamwambia.
Ambie nani?
Tumalize tatizo lako kwanza, kisha nitakwambia.
Haya sawa, hamna shida. Basi ngoja mimi niende nyumbani.
Haya, mwenyewe naondoka.
Haya, bye.
Mambo vipi?
Poa, vipi?
Kama kawa.
Kama kawa.
Afu Wanda, mbona kulisaga hisia zangu tena? Wanda, mimi nakupenda sana.
Eti Wanda, moja nakupenda sana mimi. Hivi ukotoka umefunga safari kabisa kuja kuniambia maneno kama hayo?
Hapana, sijawahi kuonaga mwanamke mzuri kama wewe. Kusema kweli nakupenda mpaka na data yani.
Wa! Kwanza naomba unielewe. Hivi wewe ni mwanaume au ni kituko? Hivi katika wanaume pita mbele na utapita mbele. Kafupi, kuvaa kajui, kavaa sijui ndaa za chooni hizo. Mungu wangu akusaidie kwa kweli. Ha!
Wanda, mimi nakupenda sana.
Wewe usinishike. Wewe tena ukome. Umesikia? Alafu mimi hapa nina vitu vyangu. Nina type zangu, sio wewe. Nenda ukaoge baharini, ukasafishe nyota, afu kisha ndio urudi tena kwa mara ya pili.
Kumbuka ila mapenzi hisia.
We, ana mapenzi hisia wala nini. Wacha kufanya hapo, enda baharini, kasafishe nyota, kisha urudi tena kwa mara ya pili. Tena nielewe tena ukome.
Hiyo sawa mambo.
Poa, mzima.
Mzima kwamba.
Mimi niko fresh kabisa, sijui.
Mimi nimetoka huko, kuna jambo nataka nikwambie. Unajua Wanda anakupenda sana.
Wow, kumbe kuna mtu ananipenda.
Unacheka, mimi nakwambia kweli. Kaja kuniambia ila tuachane na wewe. Mbona kuuliza kuhusu hisia zangu?
Oh, kumbe kuhusu hisia zako. Ndio shaka, maana hilo nalifahamu vizuri tu. Kwa nitazifanyia kazi.
Yaani sijaelewa.
Nitazifanyia kazi.
Unataka kuniambia kuwa utatupenda sote wawili?
Kuhusu hilo wala usiwe na mashaka kwa sababu mimi ni mwanaume. Hivyo naweza kuchagua kati yako wewe au Wanda, nani naweza kumpenda.
Pia jambo la msingi naona kama unacheka unachukulia masiala. Kwa nini?
Sijali. Sawa, karibu. Haya, asante.
Unafanya nini hapo wewe?
Wapi hapa?
Hapo upo nyumbani kwangu.
Hapo. Imekuja nikafika hapa.
Station imetokea, mimi nilikuta tu umedondoka, ikabidi tu nikusaidie. Unaitwa nani?
Naitwa J. Bless.
Unaweza kuniambia kilichokukuta?
Ni story ndefu.
Sawa. Sawa. Sasa mimi naomba tu nikwambie jambo moja. Nimekusaidia, msaada wangu nimeutoa kwa ajili yako. Ila kusema ukweli mimi nakupenda na natamani niwe na wewe.
Sawa. Mwenyewe kuna mwanaume nilikuwa nampenda lakini kamchagua rafiki yangu kuliko mimi.
Sio kukupenda tu, bali hata kukuhitaji pia.
Hayo acha.
Vipi?
Haya mapenzi haya jamani.
Mapenzi yamfanyeje?
Yatakuja kuniua eh.
Penzi yamfanyeje?
Nenda tu baadaye nitakwambia.
Mbona umejinamia hapo kulikoni?
Sitaki mazoea ya kijinga.
Kwa nini? Nimekutana na Anda kule naye yupo sawa. Na yeye nakuja hapa yupo sawa. Na nini?
Wanda?
Wanda ndiyo umjui. Basi kama umjui.
Sijui tumeua Mungu wangu.
Wewe njoo njoo njoo. Mbona ukanikimbia?
Hamna bwana, hata sijakukimbia.
Mimi nahisi marafiki tena, si ndio?
Hapana. Lazima tuwe marafiki kama mwanzo.
Ah, tuache naye. Tutakuwa marafiki lakini sio kwenye mahusiano.
Sawa, hamna shida. Ila mimi nabaki na Yuzo, wewe tafuta kwako.
Sawa, haina shida. Ibaki hivyo.
Vipi?
Poa mzima.
Unapita watu usalimie, una maana gani sasa?
Na mambo yangu kichwani yananivuruga.
Kutanishe na yule Yuze. Nasikia ni rafiki yangu.
Yeye ni rafiki yangu. Yule tu nitamuweza, hata usijali.
Au sio? Sema wewe mzuri.
Kawaida.
Au sio? Haya poa.
Haya, bye.
Vipi kaka? Fresh kama kawaida.
Kama wewe ndio Yuzo?
Bila shaka ni Yuzo hapa.
Ah, Yuzo, sawa sawa. Sasa ndugu yangu bwana, mimi kwa nimekutafuta sana, ikabidi tu nimtafute yule dada niweze kumwambia kwamba aweze kunipa connection yako, na akanikutanisha na wewe, kwa hiyo sio mbaya. Ila jambo ambalo lipo ni kwamba mimi na mwanamke ambaye nampenda sana. Yule mwanamke nasikia alikuwa anakupenda wewe sana. Kwa hiyo kwa sasa hivi nilikuwa naomba tu ukae naye mbali.
Oh, kumbe ni hilo tu.
Ah, ni hilo tu.
Basi ondoa shaka, maana hata mimi niko na mwanamke na ninampenda sana.
Basi sawa, haina shida, na sisi tuishi kwa amani. Sisi ni wanaume, kesho tunaweza kukutana kwenye harakati huko tukanuniana, kumbe ni vitu vya simple.
Usijali kabisa.
Basi sawa kaka, hamna shida.
Poa poa. Fresh. Niambie.
Sitaki wewe siku umejifanya unanuna hivi.
Amna, unajua nini?
Nini?
Ile siku nilikuwa na mawazo mengi sana. Maana kuna tukio lilitokea linivuruga kichwa, hivyo naomba unisamehe.
Sitaki, sikusamei. Ndio. Bwana sitaki.
Bana, sikia, hebu tuache masiara, naomba unisamehe.
Nimekusamehe ila usirudie tena.
Kweli.
Ndio.
Nikumbatie kama umenisamehe.
Nimekusamehe.
Poa, ngoja nikuache basi.
Nimekusamehe. Alafu ujue wewe hapo ndo rafiki yangu mkubwa sana wa kiume.
Kweli. Haya, poa.
Bina Mungu, kwanza samahani kwa kuita. Nakumbuka kipindi cha yani mwanzoni kabisa ulikuwa unanipenda na mimi nilikuwa nakupenda, ila nilikuwa nakuonyesha ile ishara kama sikupendi, si ndio?
Hapo sijakuelewa kidogo, ulikuwa unanipenda mimi?
Yeah, nilikuwa nakupenda ila tu achana nayo. Kichoneta hapa, mimi sasa hivi na mtu wangu. Kwa hiyo naomba heshima iwepo.
Ah, basi sawa, hamna shida. Hata mimi mwenyewe na mahusiano yangu. Kwa hiyo tuishi tu kwa kuheshimiana. Mahusiano yangu.
Oh, vizuri.
Basi sawa, hamna shaka.
Ah, kwa heri.
Ah, poa.
Ah.
Mume wangu. Nimekutafuta nyumba nzima, kumbe umekaa hapa. Sasa ungefungua hapa tu. Kapita.
Huko ndani joto mamangu.
Sawa, ngoja sio.
Haya. Mtoto wenyewe una mauno kaa nini mpaka nimekukimbia.
Ya kweli hayo ama unaongea tu?
Ah, mimi ninachokwambia.
Ah, sawa.
Nakupenda sana mpenzi wangu.
Nakupenda pia.
Kweli. Alafu unajua nini? Mimi sijawahi kukutana na wanawake kama wewe kabla yani. Yaani ni mwanamke unique wa pekee yani. Unajua najivunia kuwa na wewe.
Sawa.
Ila naomba usije ukaniumiza bwana. Sawa eh?
Siwezi.
Kweli. Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Yaani hakuna mwanamke kama wewe. Sawa. Kitoka mamangu unafuata wewe. Sawa. Nakupenda.
Unajua mpenzi?
Nakusikiliza.
Sasa nisikilize hata kuniangalia. Leo nimeenjoy sana.
Hata mimi nimeenjoy.
Kweli.
Ndio.
Ila wewe ndio umenifurahisha zaidi.
Mimi nimefurahisha pia.
Basi sana, na kwa hiyo nitakufurahisha kila siku nitakapokutana.
Kweli? Ah, nitashukuru.
Na tena tukaoge basi.
Pesa.
Wewe tena.
Asante.
Kweli.
Ah,
Mbona umekisi?
nimechoka bwana.
Kwa ajili yako.
Nimechoka.